Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia katika siku ya leo, na pia katika kawaida zetu tunakuwa tunafundisha masomo kila siku, na kuna vipindi vingi ambavyo utakuwa unavipata humu humu. Wewe cha kwanza ni kusubscribe moja kwa moja, na cha pili wewe utalike hapo moja kwa moja, utagonga kengele hapo, lakini pia utazidi kulike, na pia utakuwa kuwa na swali pia unaweza ukacomment pia, lakini pia kama utakuwa na jambo lolote pia unaweza ukawasiliana direct, lakini pia unaweza kuwa na jambo la kuuliza, basi moja kwa moja unaweza ukaja WhatsApp moja kwa moja na ukaweza kupata msaada zaidi. Na namba zetu za simu unaweza ukanipata katika namba hii, kaandika alama ya kujumlisha 255745382890, namba unaweza ukanipata na irudia pia alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza ukanipata katika namba pia ya Safaricom, kaandika alama ya kujumlisha 254796168648. Pia unaweza ukanipata moja kwa moja kupitia hizo calling ambazo nimeweza kukutajia hapo. Na bila kuwa na maneno mengi, bila kukuchosha ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wote mnaonifuatilia katika vipindi vyangu. Vipindi vyangu vinakuwa vinakuja kila siku, ambavyo vinakuja na masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya dawa na vitu mbalimbali na kupata usaidizi mbalimbali kupitia elimu yangu pia. Na moja kwa moja leo naenda kufundisha moja kwa moja kupitia mbele yetu. Leo naenda kufundisha kitunguu maji, namna gani kinafanya kazi, namna gani kinatumika, namna gani kinafanya mambo kuwa mazuri. Wewe unaona kama ni kiungo, lakini kiungo hichi ni kiungo chenye tiba kubwa, chenye siri kubwa. Lakini mimi naenda kukupa baadhi ya siri ambazo ulikuwa huzitambui. Naomba uweze kulike na kusubscribe hapo. Moja kwa moja leo nitakufundisha namna unaweza ukakitumia kama kuna mtu unamdai pesa yako au kuna mtu ana kitu chako lakini anakuwa ni mgumu wa kulipa kile ambacho unamdai, basi utatafuta kitu cha msingi, utatafuta kalamu yako nyekundu. Alafu baada ya kumepata kalamu yako nyekundu, basi utahakikisha hapa katikati unakipasua katikati, unakilinganisha usawa wa katikati. Kisha linganisha usawa wa katikati, basi utakuwa umechukua white paper ambayo unamaanisha karatasi nyeupe. Utaandika jina la yule mtu ambaye unamdai pesa yako katika lile jina, utaandika fulani bin fulani, basi nakudai pesa yangu, naomba uweze kunilipa, na hisi kitunguu kiweze kukupeleka mbio na speed uweze kulipa. Basi ukishaandika jina lake utakuwa umekikata katikati huku huku kisipasuke, yani utakata juu mpaka katikati huku kibaki tu. Baada ya hapo utachukua lile jina utakunja vizuri, utachomeka katika kitunguu chako humu ndani. Baada ya kuwa umechomeka ndani, utachukua sindano yako sasa. Wewe sindano utachagua upitishie juu, upitishie huku, kutoka huku mpaka mwishoni. Unaweka manuizi kwamba leo fulani moyo wako na ulipua, akili yako na ilipua, uweze kunilipa pesa zangu unazokudai haraka sana bila kupinga. Ukishamaliza kuingiza humo ndani mpaka mwishoni, utachukua kitunguu chako kile kwa manuizi yako mazuri, utatia katika dirisha lako kwa manuizi, kikae hapo mpaka kimpeleke spidi mpaka lipe kile unachomdai. Utafanya hiyo inshallah, utaona matokeo yake makubwa sana. Na baada ya kuwa umemaliza hilo jambo la pili, utatafuta hivi vyekundu kama hivi. Kama una masuala ya matatizo ya mikosi, nuksi, vitu vinakuandama sana, utatafuta hivi, usimenye chochote. Wewe usimenye chochote, usimenye chochote. Utatafuta ndoo yako ya maji, utavitia katika ndoo yako ya maji katika muda wa jioni au muda wa usiku, vilale mpaka asubuhi. Asubuhi ukiamka, chukua yale maji, kaoge katika mwili wako, manuizi ya kufungua vifungo, ya kufungua mikosi, ya kufungua laana, ya kufungua vitu vigumu ambavyo vimeblock mambo yako. Utakuwa unaoga asubuhi, unatia jioni, asubuhi unaoga maji yake. Utaanza kuona, fanya kwa muda wa siku 7, 7 days, utanipa matokeo utakaokuwa umeweza kuyaona. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, unataka kumwadhibu mtu wako dhalimu, mtu wako anayekuloga, mtu wako anayekupangia mambo mabaya, mtu wako anayekutumia ajali, mtu wako anayetaka ugue, anayetaka anafunga milango yako, na ukataka kumwadhibu katika kile anachokifanya kikamrudia yeye na kikazidi kumpa mateso yale anayoyanuia. Kitu cha msingi utatafuta pini zako 12. Ukishapata zile pini 12, basi utachukua kitunguu chako hichi, utakuwa unachoma.
Manuizi unasema najitoa magonjwa haya na yarudisha kwa mtu anayeyatengeneza. Basi unapitishia huku, unachomeka huku, unapitishia huku, unachomeka huku, unapitishia huku. Kisha kumaliza manuizi yako, utatafuta kopo au sahani au chombo chochote ambacho unaona maji yanaweza kukaa yakatulia, basi iwe ni dasani iwe ni nini, basi utachomeka sindano. Umeshamaliza swala lako, utatia katika yale maji, basi utafuta yale maji utaweka katika sehemu, iwe ni ndani iwe ni nje, yaache kwa muda wa siku 7. Utaona matokeo baada ya siku 7. Chukua yale maji, chukua kile kitunguu, chimba sehemu, kiweke hapo kwa manuizi, utaona matokeo yake. Yale maji usije ukayagusa, mtazamaji na msikilizaji pia. Na swala lingine basi unaweza ukakitumia kama umeumia, umeteguka au umepata injury yoyote, basi ukachukua ukakata kidogo, ukawa unasugua zile sehemu unasikia maumivu kwenye mwili wako, kwenye sehemu unakuwa unasugua, kitakusaidia yale maumivu kupotea na kupona lile jeraha au ile sehemu ambayo itakuwa inakuletea shida katika ndani ya mwili wako. Hivi vina siri nyingi, lakini leo nimekupa siri chache, lakini pia katika kunifuatilia utazidi kupata siri nyingi kila siku kupitia hizi vitu tunavyotumia na maajabu mengi na mambo makubwa kubwa kweli kweli. Endelea kunilikes, endelea kunifuatilia. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, tuko pamoja na nyie. Wa Mwenyezi Mungu awabariki sana katika kunifuatilia ili mzidi kunemeka katika kile ninachowapatia hata kama ni kidogo inshallah. Shukrani sana. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.